Sana ndani ya Crown Sports Pablo Almas. Bila shaka umerejea sasa mazima na itakuwa hivyo, na bila shaka tuko sawa sawa kuhakikisha kwamba tunawapasha yale ya kimichezo. Ndio maiki zetu zote hizi hapa lazima tuzichakate na tuzungumze nazo, na mwisho wa siku maiki lazima zituite na tuzungumze nazo kwa ajili ya kuwapasha kilicho bora zaidi wasikilizaji wetu. Hussein Simba, habari za asubuhi?
Salama za kwako ndugu.
Safi, karibu sana Crown FM Hussein Simba.
Asante sana.
Na kwa nini umejiita Hussein Simba? Ama hii Simba ni kwa ajili ya Simba Sports Club mnyama, ama ni Simba ni jina la familia?
Hiyo ni jina la familia, naitwa Hussein Ali Simba.
Basi hiyo imekaa sawa sawa na iko vizuri kweli kweli. Hiki kinachoendelea ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi, pengine wewe ni moja kati ya mashabiki ama wanachama ambao una misimamo mikali kweli kweli. Kuna kipindi ilifika ulikuwa unampinga Mo kweli kweli mchana kweupe. Sasa inaonekana hapa kama kuna makundi yamegawanyika. Kuna makundi ambayo yanamtetea Murtaza Mangungu, lakini kuna kundi ambalo limempa saa 72 tajiri Mo Dewji. Pengine baada ya kuona taarifa hii kwako umeitafsiri vipi, na hii tunapata picha gani ndani ya viunga vya Msimbazi huko? Karibu.
Kiufupi tuseme kitu kimoja, pale kuna udhaifu kwanza wa katiba yenyewe ya Simba Sports Club, yani mfumo ambao wenyewe sasa uliokuwepo hapo, lakini pia udhaifu pia upo wa viongozi pande zote mbili, upande wa wanachama na upande wa wawekezaji.
Ndio.
Na hii ndio inapelekea sasa haya matatizo sasa hivi. Na pia vile vile ukiangalia pande zote mbili sasa zinaogopana, kwa sababu haya mambo ambayo wao wanazungumza tu huko hawajawahi kutuletea katika mkutano mkuu tuyajadili, lakini pia hata kutuita hivi. Mfano Mangungu yeye anamiliki wanachama, hajawahi kutuita sisi wanachama na kutueleza jamani, kuna changamoto moja mbili tatu. Na hata sisi tunapotokea kuzielezea, yeye huwa anafanyaje? Hatupi ushirikiano, na mbaya zaidi anazidi kugombana na sisi. Lakini kwa upande wa uwekezaji, uwekezaji wao wanalazimisha vitu ambavyo havistahili, havitakiwi hata na serikali na hata baadhi ya wanachama, sana sana katika masuala ya mfumo. Sasa hapa ndio maana nikasema kila upande una makosa yake, na haya makosa haya ndiyo yanayopelekea leo hii tuweze kuvurugana na kufanya vibaya ndani ya Simba Sports Club.
Okay, umezungumza vizuri sana. Umeitaja katiba ya Simba, lakini pia umetaja mfumo. Hebu tusaidie, mfumo una shida gani ndani ya Simba?
Mfumo wa Simba, mfano, inatakiwa mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio awe mwenyekiti wa bodi. Wakati sisi tunapambania hili, Mangungu yeye alikuwa yeye alitaki swala hili na akaanza kupambana na sisi. Lakini pia vile vile leo hii una nani shughuli zote za Simba Sports Club, yani za mchezo nini za kimichezo, za yani za mpira zinatakiwa ziwe chini ya Simba Sports Club, kwa sababu ndio inayotambulika TFF, inayotambulika RITA. Lakini leo hii shughuli zote za mpira zimepelekwa katika bodi. Sasa haya mambo tushaambiwa kwamba tutenganishe, serikali ishasema tutenganishe kati ya mambo ya Simba Sports Club na mambo ya bodi. Lakini leo hii mambo ya Simba yote yamepelekwa kwenye bodi. Leo hii kuitisha tu mkutano mpaka bodi iamue. Leo hii mfano kuhitaji tu wanachama mpaka bodi iamue. Kwa nini bodi iamue? Kwa nini wao bodi watuamulie sisi mambo ya Simba Sports Club?
Na nani alipitisha ile katiba ya awali? Si ni nyie wanachama? Sasa muone kwamba nyie ndio tatizo, ndio ambao mnaiangamiza Simba nyie wanachama nyie.
Wanachama ndio tuliopitisha ili swala, lakini sio wote ambao ndio tulipitisha. Wengine sisi tulikataa mapema tu, na kipindi kile wenye uelewa walikuwa wachache tu.
No.
Lakini sasa hivi waelewa washakuwa wengi. Sasa sasa hivi watu wanahitaji kile, hem tupewe hiyo haki. Hata kama watu ndio watu wetu walikosea, tufanye hapa tulikosea na mimi. Haya tumekosea kwa sababu mimi nini sikuwepo katika swala hilo. Lakini tufanye na mimi sasa nimekubali sasa sikuwepo. Lakini kama nilikuwepo, leo hii sasa sinishabadilika, sinishaelewa mbivu na mbichi, tubadilishe, shida iko wapi? Na serikali pia imesema tubadilishe.
Na unaamini Mo ni kikwazo ndani ya Simba?
Kikwazo kwa sababu pia anahitaji vitu ambavyo havistahili.
Yeye anahitaji vitu gani ambavyo havistahili?
Ndio hivyo ambavyo nilivyokuambia, yeye anataka kumiliki Simba, yeye ndio awe na sauti ndani ya Simba. Na ndio maana ukiangalia mwenyekiti wa bodi anatokana na asilimia 49 badala kutoka na 51%.
Yeah.
Leo hii ameshaambiwa asilimia 49 zile zigawanywe kwa watu watatu. Yeye analazimisha kwamba lazima nini abaki peke yake. Lakini ameambiwa kingine kwamba tufanye nini, tathmini upya. Sio kama tufanye nini, tathmini upya, tufanye tathmini ya klabu ndo nini wawekezaji waingie. Lakini analazimisha thamani ya Simba kwa bilioni 20. Hivi ni hayo, yani hayo ndio mapungufu yake. Ndio maana mimi hapa sina upande. Mimi nasema kila pande zote mbili. Sehemu zote mbili zina nini, zina mapungufu. Mo wanalazimisha vitu ambavyo havihitajiki ndani ya klabu kisheria, na Mangungu yupo yeye kutetea hivyo vitu kwa sababu yeye hayuko tayari, hajawahi kuonyesha hata siku moja kwamba yeye anachukizwa na hivyo vitu na kuwa pamoja na wanachama kwa ajili ya kurekebisha hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sina upande katika hilo. Lakini kingine naomba tuende tu katika hii pointi ya jana, mambo nini yalotokea jana.
Ndio.
Watu jana wanapelekana polisi. Najiuliza swali, hao wanawapeleka, sababu hapa nimeangalia pale hapa mwenyekiti yeye mwenyewe ndio anajiita mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club. Yeye ana uhalali gani kwa sasa hivi? Kwanza yeye Magori huyo Magori ana uhalali gani yeye kupeleka watu pale polisi?
Nani huyo ambaye anajiita? Kwa nini unasema hana uhalali?
Ana uhalali?
Si
Yes, umeuliza vizuri. Nasema hana uhalali kwa sababu ile kampuni ya Simba Sports Club Company Limited ambayo ndiyo imezaa hiyo bodi, wenyewe wanajiita bodi, sawa? Ile ilipatikana baada ya muunganiko ya Simba Holding Company Limited ambayo ndio inamilikiwa na Simba Sports Club pamoja na ile kampuni ambayo inaitwa Mo Simba Company Limited. Sasa serikali wamefuta ile serikali wamefuta ile Simba Holding Company Limited ambayo inamilikiwa na Simba, imefutwa sasa hivi kampuni ile. Kama ile imefutwa, je, hii Simba Sports Club Company Limited bado ipo? Inawezaje kuwepo? Kwa sababu mfano kama ile Mo Simba Holding Company Limited labda ilikuwa ndio kichwa, alafu hii Simba Sports Club Holding Company ndio kiwiliwili.
No.
Sasa leo kiwiliwili hakipo, utahitaji huyu hapa eti ni binadamu? Sasa hii bodi imetokana na nini ya sasa hivi? Ina uhalali gani kufanya kazi? Na kama bodi hii haina uhalali kufanya kazi, huyu Magori huyu anawezaje kuwa mwenyekiti wa Simba? Anawezaje kufanya kazi za Simba? Hilo ndio swali langu. Lakini kingine, leo mnakwenda kuwapeleka wanachama polisi kisa kwamba eti wametoa maoni yao. Mimi siko nao pamoja wale watu kwa sababu sijui wametoa, si sababu hasa waliofanya wao waongee vile si ni kitu gani. Kwa sababu wao wenyewe hawaeleweki. Leo wako upande huu, wao leo wako upande huu. Leo wanatetea huku, kisha wanatetea huku.
Ni kweli.
Mimi hao siko nao pamoja, niseme kweli. Lakini swali langu najiuliza, wewe unawezaje kuwapeleka watu polisi wakati wewe mwenyewe pia una madhaifu, ni mchafu zaidi ya hao watu? Yaani wao wale yetu wametoa maoni yao tu. Lakini mfano leo hii yeye au anayejiita mwenyekiti wa bodi, yaani hao viongozi hao,
Hapo umesema ni mchafu zaidi ya wao. Hapo unamaanisha nini? Ni kama naye unamkashfu uchafu wake uko wapi?
ndio huko ndipo ninapoelekea, ndipo ninapoelekea, ndipo ninapoelekea, ndipo ninapoelekea.
Ameiba? Ndio.
Sawa? Leo hii hiyo inayojiita bodi ni mwaka wa 8 sasa hivi hawajawahi kutuletea ripoti ya mapato na matumizi ya Simba Sports Club katika mkutano mkuu. Na mimi nimejitahidi kushtaki mpaka baraza la michezo, nimeenda mpaka kwa waziri mkuu. Najiuliza swali, hawa watu ambao hawajawahi kutuletea ripoti ya mapato na matumizi, wavunjaji wa nani wakuu wa katiba, wanawezaje kuwapeleka wanachama polisi? Ni nani hapa anastahili kwenda polisi na kufanya uchunguzi? Ni wao au wanachama? Na mimi nasema jeshi la polisi, mimi kama na mimi kwenye hili naliomba kitu kimoja, wasitafute kwa nini hao wameongea hayo maneno, watafute chanzo ni nini, na kwenye chanzo ni nini. Wengine sisi tupo hapa kina Hussein Simba, waje watuite, tutakuja kulielezea swala hili.
Hussein Simba,
Hao wanastahili, sikiza, hao wanastahili saizi kwenda polisi na kwenda kuhojiwa katika TAKUKURU. Hiyo ndio sehemu ambao wao wanatakiwa kwenda saizi.
umesema mapato na matumizi Novemba 30, 2025. Nakumbuka mhasibu wa Simba alisoma mapato na matumizi pale. Sasa unataka mapato na matumizi yapi? Na tutakuja kutaja namba pale ambazo zilimewekwa hadharani.
Katiba ya Simba haitakiwi kwamba inasema kabisa kwamba mkaguzi ndio anatakiwa aje kutusomea ripoti ya mapato na matumizi, sio mhasibu wa Simba. Yaani wewe mhasibu wa Simba, yani matumizi umeidhinisha wewe, sijui mapato umeidhinisha wewe, alafu wewe ndio uje tu yani ndio kutusomea sisi mapato na matumizi. Unawezaje kuongea ukweli hapo? Kama labda kuna ubadhirifu ndani yake unaweza kuongea? Tunataka chombo, ndio katiba inayosema na ndio sheria za BMT zinahitaji, na sio sisi tu kwa na sio kutusomea tu kwenye mkutano mkuu. Wanatakiwa kila mwaka wao kupeleka ripoti ya mapato na matumizi Baraza la Michezo, TFF, katika vyombo vyote ambavyo hivi vinavyohusika. Leo hii wamepeleka huko kote, lakini haya ndio maana nasema haya yote, lakini udhaifu muda mwingine ni wa serikali nani, Baraza la Michezo. Baraza la Michezo tumewapelekea haya mambo malalamiko, wangeyafanyia kazi tusingefika hapa. Lakini na mimi nawaambia Baraza la Michezo wanataka mpaka watu siku wang'oane meno, mpaka watu siku wauane, ndio yani ndio wataingilia hili swala. Waingilie saizi mapema kabla hatujafika mbali.
Okay, sawa. Hussein Simba, paneli hapa ni pana kweli kweli, bila shaka ina maswali mengi kweli kweli. Hayo, kama una uchache wa maswali karibu.
Mimi niko sawa.
Iko sawa. Jeff, una maswali?
Mimi swali langu ni moja. Nimemsikia Bwana Simba hapo amesema.
Simsikii vizuri.
Naam.
Mambo vipi Bwana Simba?
Safi. Kwema lakini.
Kwema. Nimekusikia umesema kwamba una mahali ambako katiba ya Simba imekwenda ndivyo sivyo.
Ndio.
Mimi ningependa kwa faida ya watu wengi tu u point out kwamba ni sehemu gani ya katiba. Maana unajua kinukuu katiba unatakiwa kuwa specific kidogo. Ni eneo lipi la katiba ambalo limekwenda kinyume? Maana nafahamu sisi wa Tanzania kwa wingi wetu mara nyingi huwa ni wavivu kusoma. Ukitajiwa kitu kama katiba unaona kama umetajiwa nini vile. Kwa hiyo ungewasaidia kwa faida ya wengi, ni eneo lipi hasa la katiba ambalo
Lina ukakasi,
watu wamekwenda kinyume nalo?
Naam.
Yaani hapa naanza kueleza wala hujasikia vizuri. Nimesemaje? Mfano hata juzi ambacho tulichopitisha juu, ambacho tulichokuwa tunajadili, ambacho juzi tuliambiwa na serikali hapa tubadilishe, ni katika masuala ya mwenyekiti wa Simba aje kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club.
Ndio.
Serikali imetupa hiyo. Na huko nyuma ilikuwa haijasema, lakini sasa hivi imetupa tena kama vile ni amri tubadilishe hicho kipengele, mwenyekiti wa Simba ndio aje kuwa mwenyekiti wa bodi. Na hii inafanya kwamba sisi inafanya kwamba sasa sisi mwenyekiti wa Simba aje kuwa na nguvu, ili sisi tunapokuja kumwataki tumwataki mtu ambaye tunaona ni sahihi, yani kwamba ni sahihi kumwataki, kwa sababu na lakini pia imeona hivyo ni kitu kimoja kwamba kwa sababu Simba ndio inayomiliki 51% ya hisa. Kama 51% wewe ndio unatakiwa uwe na nguvu, umeona? Lakini licha hivyo Simba Sports Club ndio inayotoa mapato mengi kuliko upande wa uwekezaji. Mfano mkutano ule uliopita, huyo huyo mhasibu huyo alisema kwamba Simba ilikusanya bilioni 21, alafu mwekezaji alitoa bilioni 3 na kufikia bilioni 24 ya msimu uliopita. Sasa huyu aliyotoa bilioni 21 ndio mwenye nguvu, ndio mwenye hela nyingi kuliko huyo ambaye alitoa bilioni 3. Sasa huyu mwenyekiti huyu hapa ambaye anatoa bilioni 21 ndio anatakiwa awe kuwa mwenyekiti, kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu kisheria. Sawa? Sasa hivi ndio vitu ambavyo ndani mule tunapambania, ambao yani ndio tunapambania, lakini ambavyo ndio mapungufu yaliyokuwepo humo, turekebishe hivi vitu ili twende sawa.
Ni kushukuru sana Hussein Simba kwa maoni yako, bila shaka tutaungana nawe pale utakapohitajika. Asante.
Haya, asante.
Mkali.
Naam, niambie hayo.
Mimi Hussein Simba niko naye kwa asilimia kama 80 na wachambuzi pia wako hapo, nadhani kila mmoja ata add input kulingana na anachokiona.
Ndio. kabisa,
Mimi kwa nini niko naye?
Ndio.
Mimi pia nina mashaka na mfumo ambao umeletwa na viongozi wa Simba, unaelewa, na wakakubali lipite, sio Mo. Unajua Mo ni mtu mmoja ambaye anataka kuwekeza kwenye timu, sio? Alafu hata ukiwa mwenyekiti wa bodi kama ambavyo yuko Magori, hata akiwa upande wa Mo, lakini huyu ni mwanachama wa Simba, sawa, ambapo pia wanachama ndio wenye hii timu. Baada ya kamanda wewe utakuwa unakumbuka, baada ya kina Veva kukumbana na changamoto, aliyekuja kupewa majukumu ya kuipeleka Simba mbele ni Try Again, sio?
Salim Try Again.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na Mo, unakumbuka eh?
Ndio.
Kwa sababu walikuwa pamoja wakatengeneza huu mfumo ambao wote na makatiba ambao kina Simba wanasema kwamba leo ina shida, wakatengeneza wao wenyewe kwa favor wao kwamba wewe unakuja kuwekeza, mwenyekiti wa bodi atatokea upande wako. Unaona, yani wakawa wanaiminya upande wa wanachama wakati wanasahau wao pia ni wanachama.
Yeah.
Walipokuja kushindwana kidogo, watu wanaanza kuja kuona wanachama wana haki, wanaona kama mwekezaji analeta shida. Umemsikia Simba hapo anakuambia kwamba kuna wakati Mangungu alipewa majukumu haya lakini hakutaka kuwatetea wanachama.
Yeah.
Walipoanza kumwambia kwamba tuna asilimia nyingi sisi ndo tuwe kwenye bodi, akawa hataki. Unajua ni kwa sababu gani? Alikuwa upande wa mwekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo wanachama wa Simba na viongozi wa Friends
Yani ile Friends of Simba
No, sasa
of Simba, unaona
yote.
unajua Juma,
eh.
unachokizungumza hapo ni kesi nyepesi tu. Ni kama mke na mume wanavooana. Pale si wanaoana wanawekeana ahadi. Kuna mtu anajua kwamba kuna siku mtafikia hatua ya kupelekana mpaka mahakamani kuomba talaka.
Hakuna.
Maana yake kuna mtu kati ya hao watu wawili alimess up kwenye huo uhusiano. The same way kwamba katika hizo pande mbili it's quite possible kwamba kulikuwa kuna wakati Mo kuna vitu alizungumza kwa convince hawa kina Try Again na kina Mangungu. Sawa. Na mpaka sasa hivi inawezekana hiyo situation imebadilika. Kwa hiyo mtu anashtukia kwamba kumbe bwana we were tricked kuingia kwenye mazingira kama haya. Ndio kinachoendelea ama ndio kilichotokea. Kwa sababu lazima ujiulize kwamba kwa nini Try Again na Mangungu mwanzoni walikuwa upande wa Mo na sasa hivi hawako tena huo upande. Inamaanisha kuna kitu kilitokea.
Ambao wanachama hao wanasema walikuwa na raise hizo hoja lakini hawa hawakutaka kuwasikiliza.
Sio issue, ndio nasemaje? Ndio maana nikakutolea mfano wa ndoa ya mke na mume. Sawa. Inawezekana wewe wakati unataka kuoa ndugu yako Kennedy yule kakuonya kwamba blaza, huyu mke bwana huyu sio wewe, hujataka kusikia, yani hujataka kujua kabisa. Alafu baadaye umerudi siku kazini aje ukakuta haja kupikia chakula au ukakuta hayupo au ukaanza kusikia kwamba bwana wakati wewe unaenda kazini huwa kuna fundi mmoja huwa anakuja, sasa sijui kama nyumbani kwako kuna kitu kimeharibika kila siku. Sasa hapo ndio macho yako na yeye yanafunguka kwamba lakini kina Jeff aliwahi kuniambia, Kennedy aliwahi kuniambia.
Sasa tatizo hapo ni la nani?
Umeelewa? Ni tatizo whether ni la wewe mme au ni la mke, ni tatizo ambalo halina budi kutatuliwa.
Na kama ulishakuwepo kwenye sehemu ya tatizo, it's a problem.
So ndio hicho ninachokisema kwamba kuna pande moja kati ya hizi mbili ilikuwa inataka jambo lake, na katika kutaka hilo jambo kuna vitu vizuri ambavyo unavizungumza.
Ndio.
Sawa. Baada ya kuona hilo jambo lina wakati mgumu kupatikana, hali imebadilika na kuna watu sasa macho yamefunguka kwamba kumbe huyu bwana kitu alichokuwa anatuambia wakati huo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa hawajui, kwa mfano, watu walikuwa hawajui kama kumbe klabu inakusanya mapato mengi ya kujiendesha kuliko kile kinachotoka kwa mwekezaji. Watu wengi walikuwa wafahamu kwamba kumbe ulikuwa ukifika wakati wa mwekezaji kuingia mfukoni na kutoa kile kilicho extra, anaanza kuweka ugumu, na huo ndio umekuwa mtindo wa maisha. Sawa?
Kutoa kwamba anataka kusupport.
Yes, anaanza kuweka ugumu.
Si hayo ni makubaliano?
Lakini
Hamna mtu aliyekubaliana kwamba huo ndio uwe mtindo wa maisha.
Kama mkukubali kamanda,
Ndio.
msipokubaliana mkae ukawa unatoa bila makubaliano, hiyo kitu sio lazima kwamba leo mtu aje kwenye press aseme kwamba ukutoa.
No. Sisemi kwamba ni lazima. Picha ninayokuwekea hapa ni kwamba hicho unachokisema wewe, somewhere down the line kuna upande uligeuka upande mwingine. Kwa hiyo ndio hiki unachokiona leo, Try Again hayuko tena pale Simba na Mangungu, na upande wa Mo wanaonekana hawako, sio kitu kimoja. Yaani hivi vitu as much as unasema kwamba kuna wakati Try Again na Mangungu walikuwa upande wa Mo, hayo matatizo yalikuwepo toka wakati huo, lakini kwa sababu ya kulinda maslahi,
Na wameyakumbatia muda mrefu.
Yes.
very possible, na inawezekana pia kwa sababu inabidi tuwape haki yao ya kusikilizwa pia.
Yeah.
Tuwatafute tuwaulize kwa nini mlikuwa mnayakumbatia.
No.
Wanaweza wakakujibu wakakwambia kwamba tulikuwa hatutaki ili zogo linalotokea sasa hivi lijitokeze, kwa sababu pia
Kwa nini hamtaki? Lengo lenu mlikuwa mnataka kuiangamiza club.
no. Kwa sababu
Kwa sababu silikuwa mnamkumbatia mwekezaji.
pia Mkai mind you,
Kwamba mwekezaji mnaona kabisa kwamba hii njia tunayopita, kwa sababu Mo yeye Mo anataka yeye kuwa mwekezaji yeye peke yake.
Ndio nakwambiaje?
Yeye peke yake.
Ndio nakwambiaje? Hiki unachokiona sasa hivi inawezekana upande huo wa uwekezaji kuna vitu walikuwa wanaambia viongozi wengine ambavyo nao walikuwa wanaona kwamba hivi vitu vinawezekana, baada ya kuona
Mimi
Alikuwa
kwamba hivi vitu haviwezekani.
Mkai.
anadanganya sasa.
siamini kwamba alikuwa anawaambia.
Mkai.
It's quite possible. Lakini pia
Sema walikuwa kitu kimoja.
kitu kingine ninachotaka kukwambia, mimi siitazami namna hiyo.
Yes. Niko na wewe.
Ndio.
Mimi siamini hicho unachokiamini wewe. Lakini kingine ambacho nataka kukwambia ni kwamba upande wa mwekezaji nao wanachama nao pia walikuwa na utetea sana.
Ndio. Ndio. Naam.
Sisi mara nyingi hapa tumewahi kuzungumza, unaweza ukafuatilia hata zile video zote zilizoko on record.
Yeah.
Tunazungumza hapa kwamba matatizo ya Simba, kuna siku mimi nimewahi kuzungumza hapa. Sawa, na kwa bahati nzuri ulikuwa host wewe. Niliwahi kusema hapa kwamba matatizo ya Simba yanaanzia juu kabisa, yani hayaanzii katikati, kama ambavyo nikatoa mfano wa samaki kwamba samaki huwa anaoza kuanzia kichwani.
Okay,
Umeelewa? Kwa hiyo siku zote huwa tukizungumza hivyo, wanachama hawa hawa wanakuja wanatetea as if kuna maneno huwa yanatoka kwamba nyinyi hamwezi kutoa hela zenu, sasa leo matatizo yameibuka, wanaweza wakaona picha halisi.
Na uko sahihi kamanda, wakati
Kwa hiyo hata wanachama wenyewe kwa wingi wao nao ni tatizo, na walikuwa sio Mangungu na Try Again tu, hata wanachama wengi.
walikuwa upande wa uko sahihi. Wakati tunakwenda kwa wachambuzi wengine, kamanda, na kukumbusha kwamba wakati wanachama walikuwa wanamuunga mkono Mo, waliokuwa wanawaaminisha kwamba Mo anafanya vizuri, anaisaidia Simba,
Yeah.
Ndio.
ni hawa viongozi wao ambao ndio walikuwa wakija mbele hivi wanasema tajiri amefanya hivi, ameahidi hivi.
Ndio.
Kwa wanachama wao wanaunga tu mkono wanakwenda. Magunga, ulikuwa una hamu na gamu kutaka kuchangia, kwa hiyo tukupe nafasi.
Naam.
Wakati huo pia mkali wa dimba tunamkumbusha msikilizaji Saidi Tuli anatusikiliza, anasema anatamani kutoa maoni.
Naam.
Kwa hiyo tutakapokwenda tukitoka kwa wachambuzi tutaungana na Tuli na Magori pia tumemwambia yeye pia baadaye watoe majibu, kuna majibu tunayataka hapa.
Safi. Naam.
Kwa hiyo huko alipo tutawapigia simu.
Sahihi.
George Magunga, karibu
Sawa.
Naam.
sana.
Mimi kabla sijachangia chochote, naomba mnisaidie kuwataja wale friend of Simba ambao mnawafahamu.
Ndio. Friends of Simba. Mo Dewji mwenyewe ni Friends of Simba. Yupo Mulamu Ng'ambu, Mulamu Ng'ambi, yupo Crescentius Magori, yupo
Yeah.
Try again.
Try Again, yupo Mkwabi, wale wenye nguvu hao, wakina Kajuna, Friends of Simba hao.
Yupo Mkwabi.
Evan Saveva pia,
Asante.
Evan Saveva ndio, Kaburu, Kasim Dewji, unamtaka nani tumemsahau?
Kasim Dewji.
Jana nilitumia muda mwingi sana kufanya uchunguzi kuhusiana na hili sakata. Na ndio maana nikaanzia hapo.
Kwenye Friends of Simba.
Hawa ndio wanatakiwa kuwa wa kwanza kukamatwa kutoa maelezo.
Ndio. Friends of Simba.
Yaani haya yote yametokea yalianzia hapa
Yeah.
Ndio.
kwa Friend of Simba. Unanielewa? Na inasemekana hawa watu walimpa ahadi Mo Dewji kwamba atakuwa sehemu ya, yaani atakuwa ni sehemu ya, atachukua sehemu kubwa ya umiliki wa Simba Sports. Yaani kila kitu kitakuwa chini yake.
Friends of Simba ambao ni tawi yenye nguvu na walikuwa na fedha na wanazo.
Friend of Simba. Na mchakato ulianza 2018. Na hata katiba ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kumlinda mwekezaji.
Ndio. Sahihi.
Sahihi.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Uko sahihi.
Kundi la pili ambalo wanatakiwa kukamatwa kwa haraka ni wale wanachama waliokuwa wanashiriki vikao kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu wale wanachama wengi wao inaonekana walikuwa wanaingia kwenye vikao wakiwa na script maalum. Unanielewa?
Ndio.
Yaani kwamba na wenyewe wakiingia kwenye vikao wanaenda kumlinda mwekezaji. Na ndio maana akitoka pale wakihojiwa na waandishi wa habari, maongezi yao mengi ni kumlinda mwekezaji.
Ndio. Mwekezaji. Ndio.
Sasa nianzie kwenye huo mfumo wa mabadiliko ambao BMT walitoa maelekezo kwa kupitia mwanasheria mkuu wa serikali kwamba kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye katiba ya Simba.
Ndio. Ndio.
Sehemu ya kwanza mabadiliko, Juma, ni kwenye mfumo wa uongozi. Ni kweli kama ambavyo amezungumza Hussein Simba kwamba kinachotakiwa ni kwamba mwenyekiti wa wanachama ndiye ambaye anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi
Ndio.
Mwenyekiti aliyechaguliwa.
na wanachama.
Ya, kabisa.
Kwa sababu ya kwanza ni kwamba huku ndipo ambapo kuna nguvu zaidi kwa maana ya asilimia.
Ya.
Na kwenye swala la fedha ama uchumi ama Nani anatoa fedha nyingi kwenye uendeshaji wa taasisi? Ni wanachama na sio mwekezaji kama ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza.
Ndio.
Lakini sehemu nyingine walisema warekebishe ile sentensi ya 49% ni kwa ajili ya mwekezaji au anapewa mwekezaji.
Yeah.
49% inabidi wapewe wawekezaji.
Taji.
Kuanzia wangapi?
Watatu.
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 Yeah. Uko sahihi, uko sahihi.
Unanielewa? Sehemu nyingine ya marekebisho ni kuhusiana na mali za Simba Sports.
Asset hizo.
Unanielewa? Walisema hivi BMT kwamba mali zisizoshikika wala kuhamishika zinapaswa kuwa chini ya upande wa wanachama na sio mwekezaji.
Ndio.
Ndio kitu ambacho alikuwa anakipigania mzee Kilomoni.
Mfano mali zisizohamishika ni majengo, ardhi, lakini mali hizo zisizohamishika, zisizoshikika ni tunazungumzia nembo ya klabu, kwa maana ni utambulisho wa klabu, lakini jina lingine, I mean kitu kingine ni jina la klabu.
Zinajulikana. Ndio.
Yeah.
Jambo la tatu ni goodwill. Kibiashara tunasema ni uaminifu ama sifa nzuri ya kibiashara.
Ndio.
Vinapaswa kufanyiwa tathmini kwenye makubaliano kati ya hizi pande zote mbili.
B. Yeah.
Unanielewa Juma?
Ndio.
Lakini sehemu nyingine ambayo nilifuatilia ni kuhusiana na ile sakata la bilioni 20. Pia lilileta shida, na hapa ndipo ambapo sasa BMT wanalaumiwa kwa sababu kipindi kile ni kweli kwamba Mo Dewji alitoa ile bilioni 20. Lakini makubaliano yalikuwa ni kwamba bilioni 20 itakaa kwenye akaunti neutral. Ile fedha haitatumiwa na mwekezaji wala haitatumiwa na wanachama.
Na wanachama.
Lakini fedha inapokuwa bank, manake kuna shughuli nyingine zinakuwa zinafanyika. Wakakubaliana riba itakayokuwa inapatikana kutoka kwenye ile fedha kila mwaka ambayo ilikuwa ni bilioni 2.4 itakuwa inaenda kuendesha operation mbalimbali kwa upande wa wanachama. Baadaye FCC wakawaita hizi pande zote mbili.
Yeah.
Wakasema mchakato usitishwe kwa sababu mmeshaanza kuweka na fedha na riba zimeanza kutumika pasipo kukamilisha mchakato.
Ndio zile ambazo tulikuwa tunasikia mara kwa mara hapa kwamba kuna milioni 200 zile.
Unanielewa? FCC walichoamua cha kwanza ni kusitisha mchakato. Cha pili walipigwa faini pande zote mbili.
Ndio.
Umenielewa? Sasa BMT haitakiwa kuanzia hapo yeye ndo aje afanye maamuzi mengine.
Ngine.
Yeah.
Lakini walikaa kimya. Unanielewa? Lakini kitu kingine Juma ambacho nataka nikiongelee hapa ni kuhusiana na budget sasa. Ili sasa wasikilizaji waelewe. Msimu budget ya mwaka 2025 2026 ya Simba ilitajwa ni bilioni 29.6. Unanielewa? Ambapo matumizi yatakuwa ni bilioni 27.2.
Ndio.
Lakini kwenye 2025 26 tuliambiwa kwamba mwekezaji amechangia bilioni 6.
Na ndivyo ilivyokuwa au ndio wakishasema si ndio ilivyokuwa.
Sasa ile ni ripoti ambayo haikukaguliwa. Kwa hiyo inawezekana wewe unasema ndivyo ilivyokuwa, lakini ukiwafuata watu wa wasibu watakwambia ripoti haijakaguliwa, hatuna uhakika na hicho kinachozungumzwa.
Lakini kama walileta kwenye mkutano mkuu, manake ni ripoti rasmi.
Ripoti rasmi ni ile ambayo imefanyiwa ukaguzi na maauditors.
Hawakusema kama ikukaguliwa.
Haikukaguliwa. Kwani uko na mgogoro kwamba watu wanakwambia ripoti haijakaguliwa? Na walikili.
Mwenye
Kuna siku mtu kama mmoja sijui ni Magori hapa ni Mangungu alikili.
Kwani
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.